Kumbe huyo jamaa anapigika. Wakaanza kumtandika akina Holyfield, sijui akina nani, si ndio eh? So najua wengine inawezekana hawafuatilii mchezo wa ngumi, lakini it is something that we can learn from. Okay? For the case of kujifunza. Sometimes maisha yanaweza kukupiga mwezi wa kwanza knockout, mwezi wa pili knockout. Yaani unaona malengo mbona tofauti nilivyoyaona kwenye ile Januari tarehe 1. Mwezi wa tatu knockout, mwezi wa nne knockout. By the time tunafika mwezi wa saba, wewe tayari umesha give up, unasema sitaki tena, nataka kufa tu. Haya masuala ya malengo tena si. Kwa hiyo chochote ambacho dunia inaniletea mimi nitaishi hivyo, you have already given up. Sasa the reason kwa nini nimechagua hii kukuonyesha kwamba sometimes you only need to persist. Huyu bwana alipigwa kwenye raundi ya 8, alipigwa uppercut na Mike Tyson akadondoka, na ukipigwa kadondoka wanakuhesabia tatu, wakiona bado haujawa stable, pambano limeisha. Raundi ya 10 huyu bwana akampiga Tyson na ikawa kwa heri. See that? That hapo ndo ilikuwa mwisho wa Tyson hapo kwenye hiyo pambano hiyo. Sasa what does this mean? Inawezekana kwamba tulipoanza Januari mpaka tumefika sasa hivi mambo hayaendi vizuri. Kila lengo nalopanga hujaona kwamba limetimia. Mipango yako yote unaona inaenda the opposite direction. When you give up, does it help? Ni kwamba ukigive up ndo malengo yanatimia? Mwezi kadhaa tulijifunza fear, eh? Kwamba if you fear to fail in business, does it mean kwamba utafanikiwa kwenye biashara? If you fear, kuna wanaume ambao wanaogopa kutongoza. Ukiogopa kutongoza, maana yake kwamba ndio utapata mchumba. So lazima ujiulize, yani logically, kwamba nikiogopa kufanya hiki kitu, does it make me a winner? Do I win? Au nakuwa failure moja kwa moja kwa moja? So if you give up now kwenye malengo yako, it doesn't make you successful, it doesn't make you a winner kwenye malengo yako. The only thing you need to do is persist. Badilisha mbinu, jifunze zaidi, ongeza kasi, and that's why you want to amplify 2025, the next 6 months. Si ndio jamani? Wangapi ambao Jan to June haikueleweka, January to June haijaeleweka? Be honest. Unapambana lakini it's like, yani upo kama upo sehemu moja, si ndio eh? So what we're going to do, the first thing that we need to do, the first thing that we need to do is we need to evaluate. We need to evaluate. Lazima ufanye evaluation January to June. Na naomba kwenye diary yako hapo, kwenye notebook yako. Let's take just a minute. Kwenye diary yako au kwenye notebook yako, naomba tuanze na gratitude. Vitu gani ambavyo umeachieve from January to June? Viandike tu kwa haraka haraka. Hata kama ni kununua malapa, nimenunua sandals, si ndio eh? Nimehama kutoka kwenye nyumba hii, nimenunua simu mpya, nimesoma kozi yangu nikaimaliza, nimenunua gauni mpya, si ndio eh? Nimeweza labda kufungua YouTube channel yangu. Kwa haraka haraka, yani you just list down kwa haraka haraka the achievements that you've had from January to June, because sometimes if you're not grateful, Tunatafuta kitu ambacho hatuna, tunasahau kile tulichonacho. Na mara nyingi if we are grateful, maana yake tunamwambia Mungu tunaomba utuongezee na vitu vingine, na anatuongezea kwa sababu tunasema asante kwa hiki tulicho nacho. Kwa hiyo kwa haraka haraka, we andika tu, viongezee tu, viongezea tu, just weka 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 kwamba nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimeweza labda kumtembelea rafiki, nimeweza kufanya birthday, nimeweza kufanya hiki na hiki na hiki. 30 seconds, sekunde 30.